Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la Kiswahili darasa la tatu, mada ya shairi. Ukijifunza sura hii utaweza kusoma shairi la utunzaji wa mazingira, vile vile utaweza kuimba shairi hilo kwa usahihi. Kwa hiyo katika hii sura ukijifunza utaweza kusoma shairi la utunzaji wa mazingira na vile vile utaweza kuimba hili shairi kwa usahihi. Kusoma shairi kuhusu utunzaji wa mazingira. Kusoma shairi kuhusu utunzaji wa mazingira. Shairi huimbwa au kusomwa. Tunaambiwa kwamba shairi inaweza kuimbwa au kusoma ili kufikisha ujumbe katika jamii. Shairi linaweza likaimbwa au likasomwa ili kuweza kufikisha ujumbe katika jamii. Mfano, ujumbe kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira. Sikiza kwa makini shairi la mazingira likisomwa na mwalimu. Shairi lenyewe linaitwa Tuyatunze Mazingira. Ubeti namba 1. Leo tumekusanyika mazingira kuyajua. Mama, baba na wewe kaka, ni vyema mkasogea ili nikapata sikika, kisha nanyi tuyachangia. Tuyatunze mazingira, pia nayo yatatutunza. Tukitunza mazingira, faida tutajipatia. Tutaepuka madhara kama maradhi sikia. Tutapata afya bora, hewa safi na kuambia. Tuyatunze mazingira, pia nayo yatatutunza. Miti hutusaidia kwa mbao, matunda, pia kivuli hutupatia na mvua kutuletea. Mmomonyoko kuzuia ardhi ipate tulia. Tuyatunze mazingira, pia nayo yatatutunza. Mazingira kuyatunza na faida tumezijua. Ovyo kutupa takataka, acha na kuambia. Hili sio la mmoja, sote tutakiwa tuyatunze mazingira, pia naye yatutunze. Tumeona shairi ambalo linahusiana na kutunza mazingira. Katika hili shairi umeonyesha humu ndani njia ambazo hutumika katika kutunza mazingira, naomba tusitupe takataka ovyo, tupande miti. Tunaona jinsi gani ya kuweza kutunza mazingira yetu. Tumeona vile vile faida za kutunza mazingira ndani ya hili shairi. Wametuonyesha tu faida za kutunza mazingira. Tukitunza mazingira tutapata faida fulani, mfano matunda, tutapata mbao, wote kutokana na kutunza mazingira. Kwa hiyo baada ya kusoma hili shairi kuna zoezi ambalo limetokana na hili shairi. Zoezi la kwanza, soma kishairi. Soma kishairi shairi lililoandikwa katika kifungu A kwa sauti. Namba 2, imba shairi hilo kishairi. Namba 3, miti hutusaidia kwa mbao. Zoezi la kwanza, soma kishairi shairi lilipoandikwa katika kifungu A kwa sauti. Shairi lililoandikwa katika kifungu A uweze kusoma kwa sauti. Ndio hilo shairi ambalo utasoma tena kwa sauti. Namba 2, imba shairi hilo kishairi. Unaambiwa imba shairi hilo kishairi. Namba 3, ndio kuna hilo shairi. Namba 4, mazingira kuyatunza, faida tumezijua. Ovyo takataka kuzitupa, acha na kuambia. Hili sio sote. Sote tumejua nia. Tuyatunze mazingira, pia yatatunza. Kwa hiyo umeambiwa kwamba uyaimbe hilo shairi kishairi. B, tuyatunze mazingira. Watu wote katika familia hupaswa kutunza mazingira. Tukitunza mazingira yetu tunapata faida nyingi. Tunapata hewa safi. Hizi ni faida ambazo zinatokana na mazingira, kupata hewa safi, tutaepukana na maradhi na tutakuwa na afya bora. Miti itatusaidia kupata mbao, matunda, kivuli na mvua. Vile vile miti huzuia mmomonyoko wa udongo. Tuache tabia ya kutupa takataka ovyo kwa kuwa zinachafua mazingira. Kwa hapa natuonyesha jinsi gani mazingira yana umuhimu na njia ambazo zinatumika kutunza mazingira. Zoezi la pili, taja faida mbili tunazopata kwa kutunza mazingira. Swali la pili, eleza nini kitatokea tukiishi katika mazingira machafu. Namba 3, wewe unafanya shughuli gani za kutunza mazingira? Namba 4, chora vitu vitano vinavyotumika kusafisha mazingira. Namba 5, eleza tofauti katika usomaji wa shairi A na B. Zoezi la tatu, jaza nafasi zilizoachwa wazi kwa kuchagua neno sahihi katika maneno haya.
Mazingira, madhara, fyeka, mmomonyoko, jitihada. Kwa hiyo umepewa hili zoezi ujaze kutokana na haya maneno. Zoezi la nne, tunga sentensi moja kwa kila neno. Kuna neno ardhi, kivuli, hewa, matunda, afya. Zoezi la tano, andika kinyume cha maneno haya: chafu, tunza, hasara, tupa, kusanya. Zoezi la sita ni imla. Sikiliza habari utakayosomewa kwa mwalimu kuhusu mazingira, kisha andika katika daftari lako. Kwa hiyo katika hili shairi tumejifunza namna gani tunaweza kuyatunza mazingira yetu, ni namna gani au njia zipi ambazo zinatumika katika kuweza kutunza familia, ni vipi, ni watu gani ambao wanahusika kutunza familia. Tunaambiwa kwamba kutunza mazingira, tunaambiwa kwamba wanafamilia wote wana jukumu la kuweza kutunza mazingira. Ndio maana anasema hapa watu wote katika familia tunapaswa kutunza mazingira. Njia ambazo zinatumika kutunza mazingira ni hizo: kutotupa takataka ovyo, kupanda miti na kutunza mazingira vizuri. Tuache hizo tabia za kutupa takataka. Kwa hiyo tutafanya haya mazoezi ili kuweza kupima umeelewa nini kutokana na hii shairi linalohusiana na utunzaji wa mazingira. Mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo cha shairi. Asanteni kwa kusikiliza na kutazama pia.